Tunaanzia wapi? Haya, sogea hapa kijana. Jina lako nani?
Naitwa Nice Musa.
Nelson Musa, kutoka wapi?
Natoka Tunduru.
Tunduru. Au ulikuwa unatoka gani Nelson?
Mimi nilikuwa na tatizo la kichwa, ubongo.
Ubongo. Ulikuwaje ubongo?
Yaani nilipigwa na kitu kizito kichwani. Kwa ikasababisha mpaka nikaacha shule kidato cha pili.
Okay.
Na chanzo kilikuwa
Chanzo kilikuwa nini?
tulikuwa tunachoma chips ili tupate hela ya kuwapelekea kaka zangu chuoni, yani ya ada. Sasa wakati tunachoma kuna mbaba mmoja ambaye ni shehe kabisa.
Shehe.
Anatoka msikitini swala ya saa 2. Amefika pale gengeni petu ambapo tulikuwa tunachomea, akakaa. Sasa jioni imefika, wakati tunakusanya zile kuni ambazo tulikuwa vile viazi, nikawa naziweka juu ya banda. Muda bado naendelea kusoma. Ilikuwa mwezi wa 8 mwaka 2018. Sasa tumemaliza, nimezitupia juu, ndo kuni moja ikashuka juu kule, ikashuka ikashuka ikashuka, ikamkwaruza maeneo ya jichoni. Akaokota lile gongo, akanifuata, akawa ananipiga kwa nguvu. Nilipoteza fahamu mara 3. Na yule baba alikuwa anasema kwamba pale wakati anapiga alikuwa anamuona mbuzi mweupe.
Alikuwa anapiga mbuzi mweupe.
Mwenyewe ndo kwa maelezo yake mwenyewe ndo alikuwa anasema hivyo kwamba alikuwa anamuona mbuzi mweupe ndo anampiga pale.
Kumbe anakupiga wewe.
Kumbe ananipiga mimi. Wakati ule nilipoteza fahamu mara 3. Nimerudi nyumbani saa 6 usiku nikakimbizwa hospitali ya wilaya. Wakati huo bega tayari lilikuwa mifupa yote imeachia hapa. Ndio ikasababisha mpaka vidole hivi vya mikono kufa ganzi, vikawa vifanyi kazi, nikawa siwezi kuandika. Mwezi wa 8 tumehangaika kwenye matibabu pale mpaka mwezi wa 11 umefika muda wa mtihani. Mimi sikuweza kufanya mtihani kwa sababu bado nilikuwa naumwa. Ndio basi toka hiyo hadi leo nikakatiwa bima ya afya. Kila hospitali tunayoenda tunakataliwa. Na toka siku hiyo nikawa napandisha mapepo mara kwa mara, ubongo unauma, kichwa kinauma. Muda mwingine nikiwa mkoa namuona dada yangu wa huko amevaa vitu vile vya kiwanga kabisa, ananiita.
Baki uchawi.
Hasa akinitokea mbele yangu hivi nakuwa sijielewi kabisa. Yaani anakuwa ananiita huko anarudi nyuma nyuma, wakati upo huku Dar es Salaam.
Okay.
Basi mimi pale nikiwepo katika hali ile akinitokea sio akili yangu tena. Yaani nakuwa namfuata kiasi kwamba pale yani tunakuwa tunaelekea polini moja kwa moja.
Okay. Anakufanyia hivi. Wewe unamfuata?
Mimi namfuata kidogo kidogo. Na tulikuwa tunatoka kati kati ya kijiji tunaenda mwisho kabisa yani polini. Na watu wanasema kwamba huyo akipotea tu polini ndo basi hamumpati tena.
I say.
Ndio ilikuwa hasa.
I say.
Kuna tatizo lingine, yani nilikuwa na nguvu kiasi kwamba mkinishika hapo naweza nikawamwaga wote au nikawapiga wote na mkazulika. Kesho asubuhi hamna mtu ambaye ataamka. Kila mtu ataamkia kitandani.
I say.
Siku ya mwisho nilienda shuleni kwa ajili ya majaribio kuangalia kama niko vizuri au bado. Nimeenda shuleni hiyo siku, kuna mwalimu mmoja aliingia darasani kwetu. Akawa ananilazimisha nijibu swali. Wakati huo mimi najisikia vibaya. Sasa kilichotokea alishikia fimbo kichwani, akanipiga pale pale sehemu ile ile ambayo nilipigwa na yule jamaa. Yaani pale pale huwezi amini, tulikuwa tunakalia viti vya chuma, niling'oa mguu wakati amekalia mtu. Yaani nimeng'oa mguu nataka nimpigie yule mwalimu. Bahati nzuri nyuma yangu alikuwa rafiki yangu na alikuwa ananijua vizuri. Kwa hiyo wakati ananiojioji alijua huyu tayari kapandisha. Kwa hiyo nilivyoinua hivi nataka nimpige, akakiwahi kukishika kwa nyuma. Nilivyofanya hivi, yule naye akatoka huku nyuma akaja mbele akarukia mbele. Mwalimu bahati nzuri na yeye naye akakimbia muda ule ule. Ndio ikawepo ndio hivyo.
I say.
Kwa hiyo darasa nzima pale wavulana wote wakaja wakanishika, lakini hamna aliyokaniweza. Wakaja walimu wapi? Wakaja wengine form 4 wapi? Ndio ikawepo hivyo hadi mwisho wa siku.
Ulikuwa na nguvu za kipepo
Nilikuwa na nguvu sana hadi leo ndio ipo hivyo.
hadi leo.
Mara mwisho juzi tu nikitaka nigongwe na gari. Yaani kuna muda unakuta kichwa kinauma hadi leo, misuli inauma. Mwanzo mwaka jana nilikujaga huko, ilikuwa hata kanisani kwenyewe nikienda, zile speaker zinaniumiza, yani nikikaa sehemu yenye makelele zinaumiza kichwa, yani zinavuta misuli, inakuwa kama inavuta inavuta kiasi kwamba nakuwa sijielewi.
Imekuwaje ukaja hapa?
Shemeji yangu.
Amekuleta shemeji yako. Hebu shemeji njoo. Shemeji, wewe umetujuaje huku bwana?
Mimi nimewajua kupitia YouTube.
YouTube. Unakaa wapi?
Na kaa Bunju.
Bunju.
Ndio.
Uliangalia YouTube au Channel 10?
Niliangalia YouTube.
YouTube.
Nimeangalia YouTube.
Okay.
Baada ya kuangalia YouTube, mimi kuna sehemu nilikuwa nasali.
Mm. Mm.
Nimehudhuria kwa muda mrefu sana huko, nimeenda, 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 lakini baadaye sikujua.
Mm.
Baada ya kuwa kupata simu kubwa hii, nikawa na search kuangalia.
Mm. Mm.
Na mimi nilikuwa na baba yangu ambaye tulikuwa naabudu huko.
Mm.
Ndio kila nikiwa na nani nataka kuangalia, nilikuwa na search kwenye YouTube. Ndio nilikuwa namwangaliaga sana.
Mm.
Lakini siku nikawa na search na search,
Mm.
nikakutana na hiyo
Robert TV.
Robert TV.
Mm.
Nikasearch. Baada ya kuangalia mafundisho, nikaona mafundisho haya mbona tofauti na ambayo tunafundishwa kule.
Mm.
Alafu baba huyu amesimamia sana. Amesimamia sana kwenye
Amen. Mm-hmm.
mimi hilo likanigusa sana.
Mm.
Alafu nikaona wao unapingana sana na maji.
Mm.
Maji haya na udongo. Alafu kule niliko nikakuta ndio huko huko ambako yani mimi ndio nimetokea kwenye udongo huko huko. Maji, shakunywa maji, shapaka sana mafuta, alafu matatizo bado nayo.
Mm. Mm.
Nishapaka mafuta, nishafanyaje kila ndizi tunaenda ndizi, alafu unarudi nyumbani unarudi na matatizo vile vile.
Mm. Mm.
Sasa siku nilivyo search nikaona bwana mafundisho ambayo yako kule na huku tofauti kabisa, ambao unasimamia kwamba bwana hata usipopona lakini wewe unafundisha.
Mm. Mm. Mm.
Mtumishi wa Mungu, mimi nakushukuru sana.
Mm.
Mungu akubariki kwa sababu wewe unasimamia ukweli.
Mm. Mm.
Unasimamia ukweli mchungaji.
Mm.
Umesimama, Mungu aliyekutuma amekutuma kweli.
Mm.
Na sikujua kabisa leo kama upo leo, nikasema leo mimi naenda Kanaani kwa sababu leo ni siku ya tatu, lakini leo sijajua kama mchungaji leo upo.
Mm.
Tulipoingia hapo ndani leo ndivyokuona, nikasema Mungu, najua katika matatizo yangu na ambayo ninayo leo nimemuona mchungaji Robert, lakini sio kumuona tu.
Mm.
Mimi ambacho nilikuwa naomba kwamba Bwana, yani Mungu, Robert, mchungaji Robert aniombee niache dhambi.
Mm.
Maana nimekuja leo naomba mchungaji uniombee leo, yani uniombee.
Mm.
Nipo tayari naokoka leo, yani naokoka, naomba leo na nimetubu mbele kule kwa mchungaji.
Katika jina la Yesu.
Kuna mwalimu wetu ametufundisha ambaye ametupokea tukua kule na mwalimu wetu. Akasema shida sio kupokea muujiza wa magonjwa. Shida uache dhambi. Wakati unakufa, je, utaenda wapi? Wakati ukifa ukienda wapi? Kwa sababu unaweza ukapokea muujiza ukarudi nyumbani, lakini ukafa, bado dhambi zitakuwa pale pale, utaenda jehanamu. Mimi nimejifunza kitu fulani ambao nikasemaje, hata nikija nimetoka nyumbani nikasema pamoja nina matatizo ya muda mrefu, nimeenda huko nimekunywa maji kila siku, nimekunywa maji lakini siponi. Lakini sasa kuanzia jana nikasemaje, hata nikienda huko hata nisipopona saizi nakubali kwamba Bwana saizi niache dhambi, matakataka yote ambayo nilikuwa nayo mimi nayaacha, nifuate Mungu ambaye. Kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa mimi seme, wengi ambao tupo kanisani hapa, wengi tumekuja kwa sababu ya matatizo.
Sikili. Mm. Mm.
Unaweza ukasimama katika wote watu hao, unaweza ukakuta labda tupo wengi, unaweza ukakuta 30 au 40 ambao wamekuja tu kwamba bwana mimi nataka kumpokea Yesu, lakini wengi wao tumepata shida, ndio maana tunakimbilia kanisani. Mungu atusamee, Mungu atusamee.
Mm.
Ni wachache sana ambao anasema sasa ninataka kuacha kumfuata Yesu. Ni wachache, wengi tunakimbilia kwa sababu ya matatizo. Mungu atusamee, Mungu atusamee, Mungu anisamee.
Mm.
Lakini sasa nimekubali kwamba mimi nampokea Yesu kuanzia leo. Nimehangaika sana. Mungu anipokee.
Mm.
Mungu nisamee. Mungu anisamee.
Mm.
Mungu amenisamee, nimemtenda vya kutosha.
Mm.
Mungu nisamee.
Mm.
Unisamee dhambi zangu zote. Yesu nipokee leo Yesu. Hata magonjwa yangu yasipoisha, lakini wakati nakufa nijue naenda wapi Yesu.
Nipokee. Magonjwa yacha hata kama yatakaa na mimi, lakini nasema Yesu nipokee. Nijue kukuomba Yesu, nijue kukuomba Yesu, nijue njia zako. Mungu nipokee Yesu. Mungu ninakuomba Yesu wangu.
Piga magoti.
Nimekutenda vya kutosha.
Piga magoti, piga magoti.
Oh Yesu.
Oh, maskini.
Oh Yesu.
Sikia wewe unanitazama.
Oh Yesu. Oh, oh Yesu.
Tunahubiri injili hii.
Oh Yesu.
Watu waache dhambi kanisani.
Oh Yesu.
Sio kuja tu kwa ajili ya magonjwa peke yake.
Ni mwenye dhambi mimi. Mimi ni mwenye dhambi.
Injili inapohubiriwa watu wanaacha dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Ukikuta kuna maji na mafuta, kimbia. Kwenye mafuta na maji unahubiriwa tu baraka tu baraka, utaenda motoni na baraka zako. Tafuta mahali ambapo dhambi inahubiriwa na watu wanatubu kama hivi. Unaniangalia kwenye skrini yako, ni mwenye dhambi, napomuongoza huyu sala ya toba, na wewe unatubu maovu yako sasa hivi. Na wewe piga magoti. Sema maneno haya, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba rehema, naomba msamaha,
Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba rehema.
Naomba msamaha.
sitaki dhambi tena, naomba unibadilishe,
Sitaki dhambi tena.
Naomba unibadilishe, nijue kukutumikia
nijue kukutumikia, nijue kufanya kazi yako kabla sijafa.
Nijue kufanya kazi yako.
kabla sijafa.
Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Amen.
Amen.
Simama tena. Makofi na vigelegele. Tulijifunza hapa somo la asubuhi, kijiti kinawaka kina kifanya nini? Kupitia kwenye kijiti ndipo mtu ndio Mungu anamuita mtu. Sasa huyu kapitia hapo, amemjua Yesu. Amefunguka. Mtu kama huyo anataka kumtumikia Mungu. Bunju kule ni zoni gani? Hakikisha anapewa mafundisho, anafuatiliwa na kusimama. Na unatoka Bunju. Na hebu niambie hapa kwanza, unaitwa nani?
Wote sehemu.
Mimi naitwa Nasibu Asumwisi.
Nasibu Athumani.
Asumwisie.
Asumuisile. Nasibu ni jina la Kiislamu.
Ili lakini jina langu samani kidogo. Mimi naitwa Angelile, jina la Kiruga ambao mimi ni mzaliwa wa Mbeya. Lakini baada ya kuja mjini ndo asikusilimu, nilipewa tu hilo jina kwanza, nimetoka nalo Mbeya huko huko.
Ukasilimu. Okay.
Sikujua kwamba Muislamu anaitwa labda Nasibu, mimi tulipewa tu kule kwa sababu Waislamu kule Mbeya wachache.
Wachache sana. Ulikuwa unaumwa nini wakati unakuja?
Mimi hapa nimeumwa kuanzia 2007. Nilikuwa naumwa, naumwa mgongo.
Mgongo.
Mgongo na kiuno vimenitesa kwa muda mrefu, ndio vilikuwa nimefanya kwamba nazunguka huko kwa manabii wengine huko na kunywa maji nafanyaje, lakini bado naona bado vipo pale pale.
Baada ya maombezi hapa nini kimetokea?
Hapa kwenye mgongo hapa palikuwa pananiuma sana. Lakini baada ya kuja hapa mbele naona pamepungua kidogo, kiuno huku ndo kina
Hebu inama, inuka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
sija kwa mbali.
Kwa mbali ndio tayari hivyo.
Kwa mbali. Kwa mbali. Mimi namshukuru Mungu.
Ndio umepona hivyo.
Asante Yesu, namshukuru Mungu.
Yesu ni mwema.
Asante Yesu. Asante.
Yesu, asante.
Maana nimeteseka sana toka 2007 hiyo nilikuwa naumwa mpaka sehemu za asili, kulikuwa kama naenda hospitali, nikienda hospitali wanasema bwana una ugonjwa wa mifupa. Baada ya kutumia madawa, kila nikitumia madawa hayaponi, kila nikitumia madawa bado naona bado naendelea. Alafu sehemu za asili ilikuwa kama ute ute, nikamuuliza yule dokta, hivi ni nini? Akasema bwana, hiyo sio usaha, ila ni ute ute ambao unatokana labda na nini? Na mifupa, kwa sababu naumwa ugonjwa wa mifupa, labda ndio huo ambao tumekupima. Ndio umenitesa kwa muda mrefu, nimetumia dawa lakini imeshindikana.
Tayari saizi. Sema tayari.
Namshukuru. Tayari.
Wewe hivi shetani hawezi kuchezea tena. Wewe ni mtu huru wa Yesu wakati wote, nenda kifua mbele, sema nimeokoka mimi mwana Kanaani.
Namshukuru Mungu. Asante. Asante Yesu. Asante Yesu.
Makofi na vigelegele.
Amen.
Amen. Subiri hapo.